Exclusive, alichokizungumza dada yetu Mange Kimambi sio kibaya, lakini watu wameshindwa kumwelewa. Yaani amezungumzia ishu na mfano wa mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Freeman Aikael Mbowe, na hicho ambacho kinachoendelea kwenye chama kwamba yeye ameweza kutumikia chama zaidi ya miaka 15, na katika swala ambalo limeweza kuwashangaza yeye kama mjumbe wa kudumu na aliyetengeneza mzizi wa chama, leo hii ameonekana kuwa kama msaliti. Na hiyo ilishawahi kutokea kwa miaka ya nyuma, watu kuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo alafu mwisho wa siku kuweza kuingia ndani ya chama cha CCM, tena kuingia kwa maslahi yake binafsi ya kiongozi. Kwa hiyo ameweza kuwapa attention ambao ni baadhi ya wanachama ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo kuwa makini na kuto kumwamini mtu 100%. Yani unaona hata kwa mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu, yani haitakiwi aaminiwe moja kwa moja ndani ya chama, kwa sababu kama Freeman Aikael Mbowe ameweza kuwa hivyo ambavyo hivi sasa tunamuona, na alishawahi kupitia machungu mengi na alishawahi kupitia pia masekeseke mbalimbali ya kuweza kukamatwa na mapolisi, kuweza kuwa mahakamani, lakini pia kuwa hata jela pia alisha kufikia kwenye hatua kama hiyo. Lakini mwisho wa siku leo hii pia unaona kabisa hakuna statement kamili ambayo inazungumziwa kuhusiana pia na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo hata kwa mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu pia sio wa kumwamini 100%. Huyo ni binadamu kama viongozi wengine wameweza kuwa hivyo ambapo tunaona na tunashuhudia wenyewe, kwa sababu kwa miaka ya nyuma kipindi ambacho Freeman Aikael Mbowe alikuwa kama mwenyekiti tulikuwa tunazungumza, lakini watu walikuwa hawatuelewi nini ambacho tunamaanisha, kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumza kwamba Freeman Aikael Mbowe yeye atakuwa ni mwana Chadema na hatakuja kusaliti chama, ataendelea kuwepo na hakuna mawazo mengine. Kila mmoja alikuwa anaamini vile ambavyo anaona ni sahihi, lakini kwa video za nyuma nilishawahi kuzungumza vizuri tu, lakini watu walikuwa wanaamini kwamba Freeman Aikael Mbowe yeye ni Chadema for life, na hata kisheria kwa hivi sasa ni kwamba yeye ni mjumbe wa kudumu. Lakini kwa alichokiaddress dada yetu kwamba haitakiwi kumwamini mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu 100%, hata kama kwa sasa hivi anapitia kwenye hii situation ya kuwa mahakamani kwa kesi ya uhaini, lakini haimaanishi na huwezi ukamwamini. Huwezi jua mara baada ya kutoka huko na kurudi tena kwenye game atakuwa na maamuzi gani ama atakuwa kwenye mpango gani ambao yeye atakuwa anauamini. Kwa hiyo cha msingi unaambiwa trust nobody. Hii ni moja kati ya kauli mbiu ya dada yetu Mange Kimambi kwa mujibu kabisa walichokizungumza. Sasa itategemea na jinsi utakavyoweza kumchukulia kwa nukuu ambayo ameweza kuizungumza dada yetu.